Askari wawili wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wa kikosi cha 825 KJ kambi ya Mtabila iliyopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma wamefariki dunia na wengine wanne kujeruhiwa baada ya gari walilokuwa wamepanda kuacha njia na kupinduka. Akizungumzia ajali hiyo leo Julai 9, 2022, Kaimu Kamanda wa Polisi mkoa wa Kigoma Menrad Sindano amesema tukio hilo limetokea Julai 8 mwaka huu majira ya saa 6 mchana katika eneo la Kidahwe wilaya Kigoma mkoani Kigoma. Amesema gari aina ya Toyota Land Cruiser mali ya Jeshi la Wananchi ambalo lilikuwa likiendeshwa na askari Ramadhani George, gari hiyo iliacha njia na kupinduka na kusababisha vifo vya askari wawili ambao ni Advent Peter mwenye umri wa miaka 31 na Nicholas Longino mwenye umri wa miaka 31. Nikinukuu maneno yake amesema majeruhi ni askari wanne ambao wamejeruhiwa sehemu mbalimbali za miili yao ambao ni Andrea Agostino, Ramadhan George, Manyama Frederick na Ngongolima Misungwi, ambapo kwa sasa wote wanapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa Maweni. Aidha amesema kuwa majeruhi wote watasafirishwa kwa njia ya ndege kwenda hospitali ya kijeshi Lugalo jijini Dar es Salaam kwa matibabu na uchunguzi zaidi. Amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi na kwamba jeshi hilo limetoa wito kwa madereva wote kuendesha magari kwa kuchukua tahadhari hasa katika maeneo yenye kona na kufuata sheria za usalama barabarani. Mimi naitwa Nizia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha 4 waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673 679 352 au 0747 900 904 au 0735 900 907 na 0755 900 905.